Baada ya kuapishwa kwa mawaziri wa Rais William Ruto, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ametangaza nafasi katika kiti cha ubunge wa Garissa Mjini na Kandara baada ya Aden Duale na Alice Wahome kujiuzulu katika nafasi hizo mtawalia.
And that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God.
And that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God.
And that I will perform my functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God.
Aden Duale akichukua ushukani kama waziri wa ulinzi, naye Alice Wahome akiapishwa kama waziri wa maji. Katika bunge la Seneti, nafasi ya useneta wa Elgeyo Marakwet inatarajiwa kutangazwa na Spika Amason Kingi baada ya Kipchumba Murkomen kujiuzulu na kisha kuapishwa kama waziri mpya wa uchukuzi na barabara.
I therefore want to acknowledge my colleagues both in minority and majority, and that this particular time I have stayed in Parliament, I have enjoyed cordial relationship with most of members in the 12th Parliament.
But seriously, Mr. Speaker, please let us coordinate because we are serving the same people, the same country, for our future and the well-being of our generation.
I will miss those great moments. I hope to continue training with the Bunge FC and perhaps participate in the East African Parliamentary Games, Mr. Speaker.
Kiti cha useneta katika kaunti ya Bungoma pia kikitangazwa kuwa wazi baada ya Moses Wetangula kujiuzulu na kuchukua ushukani kama spika wa bunge la kitaifa, na tayari chama cha UDA kikimpa tiketi ya kuwania kiti hicho aliyekuwa mbunge wa Bumula Moses Mabonga, wengi wakisubiri kuona iwapo chama cha UDA kitamwondokea mgombea wa Ford Kenya alikotoka Moses Wetangula.
We are coalition partners, but in this by-election it will be friendly fire, and we will go, both of us will go together, but if our party leaders talk and decides that our brothers in Ford Kenya can agree to step down for our candidates, well and good.
Kwa sasa macho yote yameelekezewa tume ya uchaguzi nchini IEBC ambayo tayari wameanza kujiandaa kwa chaguzi hizo ndogo. Dennis Mwendwa, Undugu TV.